Kwanza nichukue fursa hii ya kukushukuru ndugu yangu Semunyu kwa kuweza kuandaa dabi hii ya Mama Samia ambayo itafanyika siku ya tarehe 29, lakini pekee kama sisi wana Dar es Salaam tunakushukuru sana kwa namna ulivyonyanyua mchezo huu wa ngumi, na hata sisi ambao tunakaa mitaani kule unaona kabisa hamasa ya mchezo wa ngumi unakuwa ni mkubwa sana. Na mimi nimepata ofa na vijana kuweza kuwasapoti vifaa vya michezo hususani vya ngumi, lakini kila mmoja lengo lake ni target, anakwambia lazima niende kwa Blaza Semunyu ili aweze kuninyanyua mimi katika swala la ngumi. Na hii michezo ni ajira, lakini furaha, lakini vile vile kwa makusudi kabisa umeamua kuichangamsha Dar es Salaam yetu. Sisi kama viongozi, sisi kama serikali tukuahidi tu tutakupa ushirikiano mkubwa sana. Na nitoe wito kwa Watanzania wote pamoja na wana Dar es Salaam, tarehe 29 tujitokeze kwa wingi sana kuhakikisha tunaenda kuangalia burudani, lakini kwenda kuwasupport vijana wetu, lakini kwenda kumsupport kaka yetu Semunyu kwa mambo makubwa haya ambayo anayafanya. Na mimi nikuahidi tu baada ya mkutano wangu wa uwasilishaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi nitatoka hapo kuja kuungana nawe. Baada ya hapo tuangalie vijana wetu namna gani tunaweza tukawasupport. Kwa hiyo nikutakie kila laheri na mafanikio mema. Ofisi ya Meya wa jiji la Dar es Salaam iko tayari kukusapoti katika changamoto mbalimbali ambazo unazopitia. Tunaona kabisa juhudi unazofanya ni kubwa, zinawatoa vijana katika masuala ya uhatarishi. Kuna wengine ambao wanakaa tu maskani na nini, lakini wanaacha tabia zile, lakini mtu ambaye mwenye kipaji cha boksa anaingia na kuweza kupigana. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa hilo.
Asante sana.
Na swali lote au?
Tuzungumzie.
Hapa bwana mkubwa tumshukuru.
Sawa, tuzungumzie. Toa neno lako pia mheshimiwa. Uwe samani nimeanguka chini. Kuhusiana na tukio hili la siku hii ya leo ambako umekuwa ni mgeni rasmi katika draw hii ya Ndondo Cup hatua ya 32 bora.
Asante. Kwanza tuwashukuru ndugu zetu wa Clouds Media kwa kuandaa mashindano ya Ndondo Cup, na waliponiomba siku sita kuja kushirikiana nao kwa sababu wanaibua vipaji vya vijana wetu kule chini. Leo hii ukiangalia soka ndio linabadilisha hadi nchi. Kwa mfano unamwangalia mchezaji kama Sadio Mane. Sadio Mane maisha yake yalikuwa ni maisha ya kimaskini, lakini leo hii ameweza kuibeba familia yake, lakini ameweza kuibeba nchi. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zetu hawa kwa kuweza kuandaa soka hilo, na sisi tuahidi kama serikali tutaendelea kuwasupport, na tumesikia tamko hapa la Mheshimiwa Rais kuweza kuisupport kuanzia robo finali. Ina maana mashindano ya Ndondo Cup Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atatoa fedha kwa ajili ya vijana wetu. Kwa hiyo nitoe wito na watu wengine na media nyingine zige mfano wa Clouds kwa kuibua vijana wetu. Lakini imenikutanisha na kakangu Semunyu, ina maana ningekosa kuja nisingekumuona mwamba huyu wa mapambano haya ya ngumi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Bwana Mheshimiwa, tukihama kidogo kwenye michezo, wewe Dar es Salaam ndio mji wako, Kariakoo hali sio shwari, maduka yamefungwa, toa neno kwa wafanyabiashara.
Asante. Bahati nzuri jana nilifanya ziara Kariakoo na nilizungumza na wafanyabiashara juu ya changamoto zile ambazo wanazopitia, lakini vile vile nilipongeza serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa tamko lile alilolitoa, lakini vile vile mkuu wa mkoa kakangu Chalamila alikwenda kuzungumza nao. Ukiingia ndani kabisa niliwazungumza na baadhi ya wafanyabiashara zaidi ya 6, wanasema bwana, sisi tuko tayari kufungua, lakini tunaogopa tunaweza sisi tukafungua maduka baadaye tukaja tukavamiwa. Lakini hizi changamoto nyingi serikali wameweza kuzichukua na kuweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara waendelee kufungua maduka, kwa sababu athari kubwa haipati tu serikali, athari kubwa wanapata wao wenyewe pamoja na familia za kwao. Serikali haijakataa kuzichukua zile changamoto na wamezichukua kwa nia kwamba kuweza kuzifanyia kazi na muda mfupi waweze kuzitolea maelekezo.
Wafanyabiashara wanadai kwamba kile ambacho mara ya mwisho Rais Samia na Waziri Mkuu walitoa maagizo mwaka jana walipoleta mgomo hakijafanyiwa kazi mpaka hivi sasa. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa?
Pale kuna sintofahamu kwa sababu ukiwauliza wengine wanasema kwamba kile kitendo cha TRA kusema kwamba mtu ambaye hajatoa risiti atafungwa jela miaka atatozwa faini takriban milioni 15 au kwenda jela. Wengine wanasema hivyo.
Ndiyo.
Lakini kuna wengine wanaibuka na hoja ya store. Lakini vile vile tuangalie kwa nini matukio haya yanatokea kipindi cha piki. Kwa sababu tunaelekea mwaka mwisho wa serikali, ina maana tunafunga mwaka kwa mapato yale. Kwa hiyo wanachokifanya TRA ni kukusanya mapato yao yale ya nyuma. Kwa nini inatokea hali hii? Ndio serikali ikasema tusibishane nao, tukae chini tuweze kuyatatua hii hali.
Naweza kusema ile jambo la nchi nzima kwa sababu hata mikoa mingine tumeshuhudia Mbeya, Dodoma maduka yamefungwa.
Ndio hivyo kama unavyocheki Dar es Salaam ndio chemchemu. Kwa hiyo likiibuka jambo Dar es Salaam ina maana Tanzania nzima ile wanaiga. Lakini serikali ya Dr. Samia ni sikivu na ninajua tutafikia mwafaka na hali itarudi kama kawaida.